Mtazamaji wa Manara TV, ni Blue Monday, wazungu wanapenda kusema hivyo. Ni Jumatatu ambayo tunakwenda kuianza. Kumbuka ni michuano ya Super League ambapo Simba anakwenda kukutana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Michuano hiyo itakuwaje? Lakini nikukumbushe tu katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, Yanga pia amepangiwa na Al Ahly. Wao wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa, lakini pia bila kusahau michuano ya Super League FL African Football League. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na Note 7 ambaye anahakikisha unanipata kwa video yenye ubora wa hali ya juu. Karibu. Niko na shabiki hapa amevalia uzi wa CCM. Atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, lakini pia atakwenda kutuambia yeye binafsi ni shabiki wa timu gani na nini ambacho anakwenda kuzungumza kuhusiana na timu hiyo ambayo atatutajia. Kwa majina yako kwanza, watazamaji wa Manara TV wanatamani kukuona jina lako, kutambua na wewe pia ni shabiki wa timu gani.
Asante ndugu mtangazaji.
Hii nakushikia sasa hii.
Mimi naitwa Hamis. Nafahamika sana kwa DJ la Flexible jina langu.
Flexible.
Yeah. Kwa namna Mimi kwa ushabiki na upenzi na kila kitu ni Dar es Salaam Young Africans.
Shabiki wa timu gani? Nani?
Ushabiki, upenzi, kila kitu ni Dar es Salaam Young Africa.
Young Africans.
Yeah.
Young Africans mna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na kumbuka katika kundi hilo hilo yupo pale namuona Al Ahly, mtu ambaye amekuwa anazungumziwa sana na baadhi ya mashabiki wa pande zote mbili, Simba na Yanga. Pengine inaonekana kuwa mtu huyo ni mgumu kwenda kumalizana naye. Pengine kama shabiki, nini ambacho unakiona katika mchezo huu?
Mimi kiukweli kwanza nimependa hilo kundi au hivyo ilivyopangwa, kwa maana kwanza tumeaminishwa toka East Africa mpaka Afrika ya Kaskazini. Kwanza tumeaminishwa na kichwani mwao kuna hivyo kwamba Tanzania tuna kitu, na kama tuna kitu, Simba kupangwa na Al Ahly ni kwa sababu wao ni majiant. Naweza nikazungumza hivyo na ndio inavyotangazika
kwa michuano hii ya Super League,
kwamba majiant ndio wanaokutana pale. Lakini tukija katika ule uhalali wa ubingwa ni kwamba sisi tumekwenda kuwakilisha nchi kama timu bingwa. Tayari tulikoanzia tumeingia raundi ya pili ya hiyo michuano tayari, baada ya draw tumepangiwa huyo mtu. Kwa hiyo sisi hatumwangalii huyo tu na hatuogopi jina.
Wale Medeama wa Ghana nasikia nao pia wagumu bwana wale.
Nasema angalia level zetu na wao ziangalie level zao miaka 10 nyuma.
Bwana we. Umezungumzia majiant hapo. Majiant ni wale timu 8 ambazo zimeingia katika michuano ya Super League.
Yeah, kwenye ugiant.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Yeah.
Hapo umezungumzia giant, kwa maana Young Africans sio giant, sio giant.
Young Africans kutokana na uchaguliwa wa wale walivyochaguliwa, walivyojipanga na walivyopangiwa, ni kwamba wale walichukua wale bora ambao walikuwa wamehitimu raundi zile walizoingia kwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ndio kigezo hivyo vilivyotumika. Akikutumika kile kigezo kwamba nani bingwa, ila aliyeshiriki sana kule. Kwa hiyo ukiangalia Young Africa ni timu yangu kweli, ni timu ambayo mimi naipenda, lakini kwa mfululizo hatukwenda hivyo. Kwa hiyo yule aliyekwenda ndiye aliyechaguliwa kule.
Nini ambacho unakiona katika michuano hii ya ligi ya mabingwa hasa hasa kwa upande wa Al Ahly?
Nasema tunapotaja Al Ahly katika Afrika ni mtu ambaye anachukua ubingwa mara nyingi, na hata kama akiukosa kwa mara moja, mara pili ataupata. Umeelewa eh? Kwa maana yeye amekuwa kama ndio kioo cha mpira katika Afrika, kwa maana ya kubeba mara nyingi. Sawa sawa anafananisha na katika bara la Ulaya mtu kama Real Madrid.
Bwana we.
Mara nyingi yeye anabeba huo ubingwa na akiukosa anakosa mara moja, mara ya pili anarudia tena. Au akiukosa mara mbili, lakini tayari historia yake ni kwamba yeye ulo wake ni kubeba lile kombe. Sasa pale unajitengenezea CV, kuna kitu kinaitwa CV kwamba huyu amekwenda mara nyingi na jina lako litabaki pale kuwa la mara nyingi.
Mara nyingi.
Yes.
Lakini kwa unavyomtazama Simba kwa haraka haraka, tuambie tu Simba kwenda kukutana na Al Ahly, pengine Simba ana uwezo wa kwenda kuutafuna mfupa wa Al Ahly?
Simba yeye ni halali yake kwenda kule kucheza na Al Ahly, na hata kama
Ataweza kuipindua meza ya Al Ahly? Kwa maono yako, lakini
Mimi ndugu mtangazaji, kwanza napenda kukuingilia kati katika mazungumzo yako, usiwabeze sana Simba. Yeah.
Mimi nakuuliza kwa maoni yako, kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo unaiona Simba, unaitazama kikosi chao, benchi lao la ufundi, pengine changamoto iko wapi na watafanikiwa vipi kwenda kushinda katika michuano hiyo?
Yeah. Tukisema hivyo Simba Sports Club ni timu ambayo ninabaki na kuiheshimia, naiheshimia kwa sababu ni timu kubwa. Ukiangalia mwaka wake aliozaliwa mwaka 30, 35 sijui. Of course kitu kama hiko. Sikalili vizuri katika mwaka wake, lakini sio timu ndogo kihivyo.
Sio timu ndogo.
Na Ule uwekezaji wao ndio unaokwenda kucheza na Al Ahly. Leo hii Al Ahly ananunua mchezaji hela nyingi ambayo wewe timu yako inaweza kupatikana mara 10 humo. Yeye ananunua mchezaji. Kwa hiyo uwekezaji wako ndio unaokwenda kupambana na Al Ahly.
Mmoja. Kwa upande wa Yanga kwenu nyinyi sasa, bado niko kwenu sasa. Takriban miaka 25 sasa hamjashiriki katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mnakwenda sasa kuingia rasmi kwa mara ya kwanza Tanzania imeingiza timu mbili. Kwa upande wako?
Kwanza naweza nikasema excellent kwa Yanga Africa, excellent kwa Tanzania kwa vitu tunavyo prove. Tukirudi background tunaangalia uongozi uliokuwa pale Yanga Afrika. Unaona kukuta tu wale wajomba wanakwenda kukwama tu mbele ya Yanga. Sisi hatuogopi jina cha kwanza. Hatuogopi jina. Tunapoitaja Yanga basi tunakuwa tumetaja kitu cha hatari sana sana kwenye mto umetaja mamba labda. Kwamba unapovuka sehemu yenye mamba kuna nini?
Hiyo haiwapi hofu lakini kutoshiriki michuano hii kwa muda mrefu?
I say kwa uwekezaji uliowekezwa na Yanga Africa, timu kutoka Tanzania, timu kutoka Afrika Mashariki, kwa kipindi hiki Yanga sio ile timu ya kwenda kuifunga tu wewe unapotaka wewe.
Lolote la kumalizia kuelekea katika michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika?
Cha kumalizia ni kuwatakia kila la heri, kwa maana kila nukta inapopanda pale kwa Simba basi inapanda Tanzania, na kila nukta inapopanda pale kwa Yanga inapanda Tanzania, kwa sababu wao ndio wakuu, watu kutu, watu ndu katika mti.
Basi nimemaliza hivyo kwa upande wa shabiki wa Young Africans, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo ana matumaini na timu yake, lakini pia si hivyo tu, nakwenda kuzungumza na shabiki wa Simba kwa upande wake, atupitishe tu kidogo katika michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini pia kabla ya Ligi ya Mabingwa ana mchezo wa Super League ambapo unakwenda kufunguliwa katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20 ya mwezi huu. Niko na shabiki hapa baada ya kuzungumza na shabiki wa Yanga, lakini pia nimesogea pembeni kidogo kuzungumza na shabiki wa Simba. Una mbwembwe?
Yani ni moto.
Ndo nini hiyo nini?
Yani Simba damu.
Simba damu.
Namaanisha hapa.
Kwanza unaitwa nani?
Jina langu naitwa Apeche.
Apeche.
Yeah.
Apeche nani? Apeche Lolo?
Apeche pesa.
Apeche Pesa. Tuambie wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba damu.
Simba damu.
Simba moyo.
Simba moyo. Bwana wewe, mashabiki wa Simba mna vibe.
Yeah. Tuna vibe, tunajiamini kwa sababu tunajiamini sana.
Mnajiamini. Nini ambacho kinawaaminisha?
Unajua tunajiamini kwa sababu gani? Sisi mabingwa bwana.
Mabingwa.
Mabingwa. Ya Afrika kwanza mabingwa.
Mabingwa wa nini?
Umeona?
Mabingwa wa nini sasa? Wa CAF Champions League, mabingwa wa NBC, mabingwa wa Super League au mabingwa wa nini?
Kitanzania Tanzania mabingwa. Yaani si mabingwa, nikizungumzia mabingwa nazungumzia kitu kimoja. Kwanza la kwanza. Nakuwa na faraja sana kucheza na hawa jamaa siku hiyo hapo hiyo na kujiamini kwa sababu uwaga hawatokagi hapa hata siku moja.
Hawatokagi kwenye kalai sasa.
Yaani hata siku moja. Mtoto wa Simba ni ukimwambia unasemaje kuhusu wao wenyeji, maanake wamekuja mara kibao.
Sawa. Sawa, tuambie sasa. Mara ya mwisho Al Ahly kutua katika dimba la Benjamin Mkapa, bila shaka lilikuwa ni goli la Luis Miquissone ambaye liliwainua mashabiki wa Simba. Pengine kwa Luis huyu Miquissone ambaye tunamshuhudia kipindi hiki ambacho ameonyesha uwezo wake kwenye mechi kadhaa, wewe unamuonaje? Ataweza kuwanyanyua mashabiki wa Simba katika msimu huu?
Yaani huyu ni mwamba.
Mwamba.
Yaani mwamba, hatuna mashaka. Alafu tuna relax, tunapendeza.
Na hiyo siku.
Tunaisubiri hiyo siku yani. Yeah.
Kwa mna uhakika ya kwamba mnakwenda kumaliza kila kitu?
Yaani 100%. Hatuachi hata moja.
Bwana wewe.
Wao jamaa hatuachi hata moja.
Na habari njema kwa upande wa Simba, nimesikia kwamba pengine Aishi Manula akakaa golini pale, ndio nyanda la siku hilo.
Eh bwana.
Hiyo unaizungumziaje?
Mimi niko hiyo ipo chini ya carpet nadhani. Hiyo ndio umeisema wewe.
Sasa hii ndo nini? Hii ndo nini?
Ah, nimefurahi tu.
Umefurahi? Ah, staili nyingi za kufurahi.
Yaani nimefurahi ujue nimefanya hivi kumpa heshima yake.
Kumpa heshima Luis Miquissone.
Hiyo ni heshima. Yes.
Hii inawapa raha kiasi gani mashabiki wa Simba?
Yaani mwanangu sio siri. Hatusemi hatuna makipa. Makipa tunao. Sema yule jamaa ni mzoefu, alafu ni mtu ambaye anawajua sana. Umeona bwana? Na ni mwenyeji kwenye mashindano haya. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu yani ushindi 100.
Lakini mbali na kuwa ni mzoefu katika michuano hii, kuna baadhi ya maneno yamekuwa yakisemekana kwa pengine Aishi Manula mpaka atarudi katika mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba ni kwamba bado hana ile fitness match. Kwa hiyo kwa upande wako hii haiwapi mashaka pengine bado hajakaa sawa katika kudaka hizi game?
Ngoja kwa nikwambie kitu kimoja bwana. Unajua polisi ukimpeleka vitani Sawa? Hata kama alitoka zamani akawa uraiani, ukimpeleka vitani, vita kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Ndio maana na ndio maana kwamba kitu kimoja.
Kuna maana gani sasa?
Polisi wowote alio staff baadaye wanamchukua wanamuingiza kwenye game na anaendelea na matatizo kunapotokea tatizo.
Kwa hiyo
Yule bwana kukaa sana sio eti kwamba kaasili kitu, hapana.
haiathiri chochote. Hajaathiri.
Kwa sababu yuko katika mazoezi na ni mzoefu na anajua kila kitu. Kwa hiyo kwamba sisi tunamwamini yani.
Kwa kumalizia tu, naizungumzaje michuano ya CAF Champions League ambapo mnakwenda kukutana na mtu ambaye mna kisasi naye ambaye ni Wydad Casablanca?
Na ndio tunamtaka nikifanya hivi ananumiza sana huyo. Yaani huyo atakula nyingi sana.
Pengine Wydad, kuna lolote ambalo mtafanya mabadiliko kama wana Simba kukutana na Wydad kwa sababu kisasi ni haki?
Mabadiliko ya nini kwanza?
Tuliona msimu uliopita mlifika mpaka katika hatua ya mikwaju ya penalty na Ali Salim aliokoa penalty tatu, baada ya hapo akashindwa kuokoa penalty zingine. Pengine ni mchezo ambao unawakutanisha tena kwa mara nyingine na Wydad Casablanca. Tutegemee nini cha utofauti kwa wana Simba?
Wewe unavyoamini kabisa anaweza akafika penalty tena?
Mimi tena?
Eh.
Mimi sijui bwana.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Wewe una chembe chembe lakini hawezi kufika penalty.
Hawezi kufika.
Hawezi.
Kwa raundi hii anakuwa nafasi ya pili.
Yaani mwanangu hawezi kufika penalty na akifika penalty nitakupa 50,000.
50,000.
Yeah. Njoo ifuate hapa hapa.
Nikufuate.
Hapa hapa.
Mtazamaji wa Manara TV, ni shabiki wa Simba ameniahidi kitita cha shilingi 50,000 endapo tu Simba wataondoshwa na Wydad Casablanca. Lakini kama Mtanzania mimi nasema tu naombea kila laheri Simba Sports Club kwa sababu wameishikilia bendera ya Tanzania. Mbali na Simba ni Young Africans pia wameishikilia bendera ya Tanzania. Basi mimi niweke nukta hapo mwanamichezo, nikutakie siku njema. Naitwa Betha Mswaga, nyuma ya kamera ambaye anahakikisha unaipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu si mwingine ni Note 7. Mpaka wakati mwingine.